Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ambapo leo Jumatano tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2022 tunaadhimisha sherehe ya watakatifu Petro na Paulo mitume, ambao wamefanya kazi kubwa katika kuliendeleza kanisa la Bwana kama utakavyosikia katika historia yao kwa ufupi. Simoni mwana wa Yohane alikuwa mtu wa Betsaida mkoani Galilaya. Alikuwa mvuvi aliyeitwa na Bwana, akakubali kuacha nyavu zake na kumfuata. Miongoni mwa mitume alikuwa ndiye Petro aliyeungama kwanza kwamba Yesu ni Mungu, na ndipo Bwana alipomweka kuwa mchungaji mkuu wa kundi lake lote, yaani kanisa, akisema, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na nguvu za kuzimu hazitalishinda. Alikuwa mtu hodari aliyempenda sana mwalimu wake na akataka kumfia akimtetea kwa upanga katika bustani ya Getsemane. Baadaye alijionyesha kuwa mwoga alipomkana Yesu mara tatu. Baada ya Pentekoste ndiye Petro aliyetoa hotuba ya kwanza na kuanza kuwabatiza watu. Petro alikamatwa na kufungwa gerezani kwa ajili ya dini yake wakati wa madhulumu ya Kaisari Nero mnamo mwaka 64 na kuhukumiwa kufa kwa ajili hiyo. Mtakatifu Paulo ni mwenyeji wa mji wa Tarso, Uturuki, na alizaliwa katika familia ya Wafarisayo. Mwanzoni aliwatesa sana Wakristo kwa sababu aliona namna yao ya kuishi ilikuwa kinyume cha sheria za Musa. Aliongoka alipokuwa akielekea Damasko, akabatizwa na Anania na kuwa Mkristo na kuanza kazi yake ya umisionari katika nchi na miji mbalimbali ya Filipi, Tesalonike, Korinto, Efeso, Galatia, Kolosai na kwingineko, akitangaza Injili ya Bwana. Alikumbana na upinzani mkubwa, akichukiwa na kuteswa na kufungwa gerezani, lakini hakukata tamaa. Aliuawa kwa kukatwa kichwa huko Roma kwa amri ya Kaisari Nero. Wapendwa katika Kristo, wazo kuu la leo ni kujitoa kikamilifu kumtumikia Mungu kama utakavyosikia katika masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 10, na la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 1 aya ya 11 hadi ya 20. Karibuni tusikilize somo la Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohani sura ya 19 aya ya 15 hadi ya 19. Walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohane, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam, Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wanakondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohane, wanipenda?" Akamwambia, "Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohane, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alimwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote. Wewe umetambua kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, Lisha kondoo zangu. Akasema, amini amini nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utanyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Akasema neno hilo kwa kuonyesha ni mauti gani atakayomtukuza Mungu. Naye akisha kusema hayo akamwambia, nifuate. Neno la Bwana. Tujitoe kikamilifu kumtumikia Mungu. Wapendwa katika Kristo, tukiwa na upendo kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kanisa lake, tutaweza kujitoa kikamilifu kumtumikia pasipo kujibakiza, tukilitangaza neno lake kupitia maisha yetu, tukihubiri kwa maneno na kwa matendo yetu mema na kuwasaidia wahitaji kama vile maskini, vilema, wajane, yatima na wote wanaohitaji msaada wetu. Pia tuwe tayari kukabiliana na changamoto zinazoweza kujitokeza katika maisha yetu ya kulitangaza neno la Bwana pasipo kukata tamaa, kama vile kuchukiwa, kusemwa vibaya, kutengwa na hata kuwa tayari kumwaga damu yetu tukitetea imani yetu ikitubidi kufa, kama alivyofanya mitume Petro na Paulo. Pia yatupasa tumtolee Mungu uhuru na utashi wetu, tukikubali maisha yetu yaongozwe na yeye, tukizishika amri zake na kuishi kadiri impendezavyo, kama alivyofanya watakatifu Petro na Paulo walipoamua kuachana na mtindo wa maisha yao ya awali na kumfuata Bwana wakilitangaza neno lake na kuishi kadiri ya maongozi yake. Tumwombe Mungu atujalie fadhila za unyenyekevu, upendo na uvumilivu, ili tuweze kujitoa kikamilifu kutangaza neno lake na kuokoa roho za watu kama alivyofanya watakatifu Petro na Paulo. Katika maisha, Petro na Paulo ndiyo nguzo kuu katika kanisa alilolianzisha Yesu. Historia ya maisha yao, sifa zao tulizoziona hazikuwa za pekee sana, lakini walifanya mambo ya pekee ambayo leo mimi na wewe tunayafaidi na kujipatia hazina ya imani na fadhila katika kumtafuta na kumtumikia Mungu ili tuweze kupata taji ya utukufu usiofifia. Kwa hiyo ndugu zangu, sikukuu hii ya leo ichochee imani yetu, ituondolee unyonge wa kujiona kama hatuwezi kumtangaza Kristo. Kwa sakramenti ya ubatizo tumekuwa mitume wa Yesu, tuifanye kwa uvumilivu, saburi na dhamiri safi kazi hiyo kuanzia katika familia zetu, kila mmoja pale alipo amtangaze Kristo na kuimarisha imani kwa ndugu zake. Lakini kufanya yote hayo tutegemee kupata magumu, upinzani na mateso kutoka kwa ndugu na jamaa zetu. Tuyapokee hayo yote kama changamoto inayotudai kumtegemea Mungu na kumpendeza yeye. Tujitoe bila kujihurumia katika kumtumikia Mungu na wenzetu. Tutambue kuwa mateso huyapa maisha yetu radha ya kuteswa pamoja na Kristo, na hivyo kupata maana halisi ya maisha ya kumfuata na kuandamana daima na Kristo aliyeteseka hata kufa msalabani ili kutukomboa sisi. Watakatifu Petro na Paulo watuongoze kutambua vema fumbo la mateso ambalo wao walishiriki kwa ajili ya Bwana wao. Nasi ni akina Petro na Paulo wa wakati huu. Huu ni wajibu endelevu ili kanisa libaki kuwa taasisi ya wokovu wetu.
Watu wanahitaji kumfahamu Kristo katika kila uwanja wa maisha. Ni wajibu wetu kumfikisha huko na mahali ambapo yupo kati yao, lakini hawamtambui. Ni wajibu wetu kumtambulisha kabla hajaumega mkate. Tumwombee Baba Mtakatifu aliyewakili wa Yesu Kristo hapa duniani na halifa wa Mtume Petro, ajaliwe neema na nguvu ya kuvumilia mateso yote kwa ajili ya kanisa hadi utimilifu wa dahari, ili katika yote ufalme wa Mungu uenee na kutambulika kwa wote. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa kwenu na Frateri Prochesus Bainumgisha kutoka Jimbo Katoliki la Bukoba, mwaka wa 4. Nasoma katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume, Kipalapala, Tabora.